Jela haujaenda kunifundisha, bali wakaenda kunikutanisha na watu na kuniongeza kuwa sugu bila wao kujua.
Yeah. Mm. Bila wao kujua.
Umeona?
Ehe, tuelezee safari mpaka ya kuingia mahakamani na eti wapi jela na kila kitu, maisha ya kule na kila kitu.
Basi mara ya kwanza chukuliwa pale, nimepelekwa mahakamani,
Mm. Mm.
nikasomewa mashtaka.
Mm.
Umeona bwana, na kwa waheshimiwa tofauti tofauti, hadi majina yao nawakumbuka.
Yeah. Ndio.
Umeona bwana, basi ikabidi nikapelekwa, nikatoka hapo kati na jela, nikaanza kuwaza huku unapoenda maisha ya jela yapoje?
Mm. Mm. Yeah. Mm. Sawa.
Umeona bwana, alafu naambiwa jela kuna shida, kuna tabu.
Mm. Mm. Yeah.
Umeona, nikasema anyway, acha nifike.
Okay.
Kumbe unavyoona maisha ya nje, unafanya matukio, yani watu wa kwanza kujua ni watu wa jela kuliko hata serikali nje.
Mm. Ah, kwa nini iko hivyo?
Kwa sababu wao unafanya nao matukio, wanaweza kaanza kukamatwa. Akifika kule waga, wakifika unakuta wanakwambia fulani vipi bwana, umekuwaje?
Mm.
Akwambia bwana fresh bwana, nasikia mwanangu wafanya matukio huko, washikaji huji kutuona, inakuwaje?
Yeah.
Umeona bwana, vipi mwanangu kama alimwacha sema pesa yangu vipi bwana, mbona hujaniletea hata hela kidogo kuendesha kesi kwa mahakamani?
Mm. Yeah. Uh-huh. Yeah.
Umeona bwana, babu ndio hivyo bwana, si polisi nikamatwa nikawapa. Umeona bwana, au babu nikuja, unajua hisi au waga tunadhulumianaga.
Yeah. Ndio.
Nakuta mimi sana naweza nikawa na bunduki.
Mm.
Sikubali kumpa rafiki yangu yoyote ile bunduki, sababu unapompa kesho anakuchenjia, anakuambia kwamba
Ndio. Yeah.
siku ya kupa silaha. Sasa inakuwa ni ugomvi, umeona bwana, wenyewe kwa wenyewe, umeona, kwa kugombania ile silaha.
Uh-huh. Uh-huh. Yeah. Yeah.
Basi na yule akifika anakwambia babu fulani unamjua?
Yeah.
Yule siku hizi mwanangu hatari.
Mm.
Kwa hiyo unakuta jina lako kule linatapakaa jela kabla wewe mwenyewe hujafika.
Ah, sawa.
Kwa hiyo mimi siku nilipokamatwa, kati nipo kituoni, kawa jina langu tayari ishafika.
Mm.
Watu wakawa wanasubiri kila itapokuja gari la mahakamani, watu wanavyoingia wenyewe wanatafuta kesi, ndio mara ya kwanza unatoka mahakamani ndio unapelekwa gerezani, watu wanakaa wanasubiri ufanyaje tu.
Mm.
Umeona wanakujua wanakusubiri, wasiokujua wanasema wanataka kumuona huyu mtu, mbona anatikisa, tunasikia hata sisi katuzidi.
Yeah. Okay.
Umeona bwana, huyu kweli kamanda.
Okay.
Umeona?
Mm.
Basi siku nilofika pale nikakutana na jamaa zangu.
Yeah. Mm.
Umeona bwana?
Mm.
Basi wakanipokea pale.
Mm.
Ukiwa kamanda hasa unatumia silaha, waga ukifika gerezani upati shida.
Mm. Yeah. Mm. Kwa nini upati shida?
Kwa sababu kama unavyoona wewe unakuwa ni kama ni kamanda, kwa sababu unakuta wewe ushaitawala jela.
Okay, sawa.
Umeona, unakuta kile manyapara, mangine maskari selo wanaita, wengine ma vielele.
Mm.
Umeona?
Okay.
Kwa hiyo ukija mtu kama wewe wanakuambia kamanda wetu asipate shida.
Sawa.
Umeona? Basi mimi sikufika siku ya kwanza, ya ufika tu hadi wale magereza wenyewe walishangaa. Wakawa ile wanagombana kama mtu anataka nikae selo yake, ili unajua maisha ya jela unakuta kama hao unakuta walikaa kabuni miaka 5.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo waliniacha mimi bado matukio siyafanya. Kwa hiyo wana hamu ya kupata stori za nje.
Sawa.
Umeona? Basi wakaanza kugombana, huyu atala huku, huyu atala huku, mpaka mimi nikaanza kuona sasa mbona wao wanagombania hapo, unasikiaga jela kuna mambo ya kishenzi.
Okay.
Umeona? Wao wanagombania.
Okay.
Lakini nikaona anyway.
Mm.
Umeona wa? Basi kati natoka kule, yule shemeji yangu alikuwa hajakamatwa.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo akamtuma mdogo wangu wa kike anifuate, mwambie ukifika kwa mtu fulani shampa salamu atakupokea.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nilipofika pale yule ndo akanipokea kweli. Nilikaa miezi 6 pale nikiwa kama mfalme.
Yeah. Okay.
Umeona?
Mm.
Na jela ndugu akiwa anakuja kukuona Jumapili, wakuletea wali, wakuletea sasara, sabuni, wakuletea hichi, magazeti, basi waga watu wanafurahi.
Yeah. Yeah.
Si redio kusikiliza, umeona unakuwa yani wewe mrejeo kwa kama mfalme, ufui, maji ya kuoga wafungwa wanakuletea.
Sawa. Mm.
Umeona bwana?
Mm.
Ukienda mahakamani ndugu zako akupa 2000 3000 na ficha, ukienda pale, umeona bwana, unawapa, umeona bwana, basi unaishi kama mfalme, unakula chakula kizuri.
Mm. Okay.
Umeona, unakuta kuna wenyewe wale wafungwa wakishapika waleta mkaango.
Mkaango. Okay.
Umeona? Kwa hiyo mkaango unarostiwa vizuri kama chakula cha nje.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo unakula pale. Unaweza ukakula mara tatu, unakula mwingine unaweka ukafika usiku kala tena.
Lakini wengine wakuta kila saa 8 ndio umekula mpaka kesho saa 12 wakati wanaenda mahakamani mnakunywa uji.
Mm. Okay. Ndio, ndio.
Basi nikakaa pale miezi 6.
Mm. Yeah.
Sasa pale ndio nikapata marafiki
Mm.
wenye matukio sasa makubwa zaidi yale nilikuwa nayafanya mimi.
Okay, okay, okay.
Umeona?
Mm.
Basi nikatoka kweli, baada ya miezi 6 Mungu akajalia kesi zangu zikaisha.
Mm. Mm.
Ilivyoisha nikarudi mtaani.
Mm. Aha.
Karudi mtaani, bi mkubwa akaniweka chini akaniambia acha mambo hayo.
Mm. Mm.
Mimi kaona sababu bi mkubwa huyu sasa ananizingua.
Okay.
Nikatoka nikaenda kupanga sehemu nyingine.
Mm.
Nilikuwa naishi nyumbani.
Ah, kipindi chote ulikuwa unaishi nyumbani.
Nikatoka nikaenda kupanga.
Sawa.
Nikamchukua mke wangu na familia yangu kaenda nikapanga sehemu nyingine.
Sawa.
Kawa naendelea na matukio.
Mm. Mm. Okay. Mm.
Sasa hapo jina likaanza kukua.
Sawa.
Umeona polisi kitokea tukio anakuja Kifaru.
Mm.
Umeona kitokea tukio Kifaru, kawa jina langu sasa.
Yeah.
Makwangu natembea open, nikawa siwezi tena kutembea mchana kama hivi kweupe.
Ah, sawa.
Kwa mchana kama saa hizi kule Bopanga, kwa sababu unapofanya tukio unajaribu kukaa sehemu ambapo ni mazingira wasiokufahamu.
Mm. Sawa, sawa. Mm.
Umeona, kawa natoka kule nikifika usiku nikishafanya matukio yangu kirudi asubuhi nikiingia ndani siwezi nikatoka kutwa nzima.
Mm. Okay, okay.
Umeona kipindi kile unatumia simu.
Mm. Ndio.
Umeona simu kipindi kile polisi walikuwa hawana intelligence ya kusema kurekodi.
Mm. Sawa.
Umeona
Mm.
kuitafuta kwa njia ya mitandao kama sasa hivi.
Ndio, ndio.
Umeona line zikopo sio kama za funga point sasa hivi. Kwa line unafika tu kwa muuza line unanunua, unaweka vocha, unatumia, unatupa.
Yeah. Yeah. Sawa, sawa.
Umeona bwana, tofauti na mambo ya kisasa sasa hivi ukifanya tukio ni wepesi kukamatwa.
Mm. Mm. Sawa.
Umeona?
Okay.
Basi kabili nikakaa, kawa natumia hivi.
Mm. Mm.
Leo nakuta na line namba hii, kesho na namba hii.
Mm.
Umeona bwana? Kwa hiyo namba ilikopo mtu akutafuta kuna namba special ambapo haikai katika simu.
Yeah. Yeah.
Kwa kutafutana au mnatafutana mnakutana katika viwanja vya mpira. Sisi tulikuwa tunakutana sehemu moja ilikuwa inaitwa Mzizi.
Mm.
Kwa hiyo kuna shule moja ilikuwa inaitwa Mzizi.
Mzizi. Sawa.
Umeona? Ndio kwa tunakutanaga pale, tunapanga mambo yetu.
Yeah.
Kishakutana pale bwana, saa ngapi? Saa 3, saa 3 tunatoka pale.
Sawa.
Kwa kila mtu anaondoka zake, saa 3 unajua mnakutana RV wapi, mnaenda kupanga mambo yenu.
Mm. Sawa. RV ni nini?
RV ni sehemu ya kwenda kukutania, kwenda kufanyia tukio.
Ah, sawa.
Kama vile tunachukulia mfano tunaenda kufanya tukio Mabatini.
Sawa.
Umeona wa?
Mm.
Sasa Mabatini mnakutana ile sehemu kabla mjafika eneo husika, mnakutana pale, mnapanga.
Ah. Mm. Mm.
Bwana na yule informer wenu anakuletea information kwamba bwana yule mtu sasa hivi kaja.
Ndio.
Umeona wa?
Mm. Mm.
Anakuwepo, anakuja kwamba bwana yule mtu kaja, au pigeni simu bwana, tayari jamaa na mzigo upo ndani.
Mm. Sawa.
Unajua zamani watu walikuwa hawatumii huduma za kibenki kama sasa hivi unavyoona M-Pesa, Tigo Pesa, sio Airtel.
Eh. Mm.
Umeona?
Mm.
Zamani mtu hela alikuwa anaweka ndani, kauza nyumba apeleke benki, akae hela ndani.
Anakaa na hela ndani. Sawa.
Anataka kwenda kununua nyumba, anaenda na draw hela, kesho aenda kununua kwa mwenyekiti saa 4. Kwa hiyo hela anakuwa nazo ndani.
Sawa.
Kwa hiyo unaambiwa kabisa bwana jamaa leo ana milioni 10.
Mm.
Kauza nyumba.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo yeye ndo anakuwekea information, kwa sababu mtu anapouza anaanza kuwa na wengi, afu anapoingia ndio mnakuja afika mnamtadi, ukifika ndani mnamkamata, umeona bwana, tupe milioni 10.
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Ah, mimi na tatu, hamna, umeuza nyumba na milioni 10. Umeona? Sio kama unaongopa, ni kweli kauza nyumba milioni 10.
Sawa.
Umeona?
Mm.
Taki unaweza kumchukua mtoto wake kwamba tunamchinja mtoto. Umeona bwana?
Mm.
Unajua kina mama na roho nyepesi, kisha baba anaweza akakomaa kweli.
Yeah.
Kama sina kitu, sina kitu, sina kitu, sina kitu. Lakini ukimchukua mtoto ukimpeleka kwa mama utamsikia baba nani?
Mm.
Si wape tu hizo hela.
Okay, okay.
Umeona bwana?
Mm.
Si wape tu. Umeona bwana?
Mm. Mm.
Akuta mara anapanga.
Mm.
Umeona bwana?
Mm.
Anapanga. Akiona maumivu vile utasikia bwana kachukueni bwana chini ya maua nimeficha nje hapo.
Mm. Eh, eh.
Twende, mnafuatana naye mumwache, mnaenda pale kuonyesheni, mnaondoka zenu.
Aha.
Basi kaenda sasa.
Mm. Mm.
Kuna siku moja baada ya kukaa hivyo nikaa na mwanamke mmoja kwa na hoteli ambapo nimezaa naye mtoto mmoja sasa hivi.
Mm. Okay.
Umeona mama alikuwa na hoteli.
Mm. Mm.
Alizidi umri kama mwaka mmoja.
Yeah.
Umeona?
Mm.
Sasa mama kipindi nipo jela akawa anaisikiaga story yangu.
Umeona? Sababu nilikuwa namiliki vijana wengi.
Sawa.
Hawa wavuta madawa kulevya makundi aina mbalimbali. Wengine wezi wa mifukoni, wengine wakabaji, wengine ndio wapiga bunduki.
Yeah.
Umeona bwana? Ni kwa chini yangu.
Walikuwa chini yako. Hao wenyewe mlikuwa ilikuwaje, yani utaratibu ulikuwa ni upi mpaka kuja kuwa nao karibu hivyo na wakakuelewa?
Kutokana na mimi nilikuwa ndo namiliki hela, kwa sababu wao walikuwa uwezo wa kumiliki hela walikuwa hawana.
Walikuwa hawana.
Umeona alikuwa akipata mtu leo 300,000 anafanya matumizi, kesho hana hata 100.
Kesho hana hata 100.
Hana hata 100. Sasa mimi nilikuwa na uwezo, naweza zela zangu, sababu sina starehe na nilikuwa nafanya kama biashara, nilikuwa ninamiliki.
Ehe. Eh. Eh.
Umeona, naweza kukuta na kabuni hata 800,000. Umeona?
Ah, sawa.
Sasa wao wakawa akija mtu akija, babu leo sina hela kuvuta madawa, kuvuta unga.
Eh.
Umeona bwana?
Mm.
Naambia shika hapa 30,000.
Eh.
Umeona bwana? Ah, babu mimi bwana na shida nikanunue jinzi, shika hii hapa hela.
Eh. Eh.
Umeona bwana? Kwa hiyo sasa wote wakawa wananisikiliza mimi, kwa sababu unajua mwenye hela uwaga ndo anasikilizwa.
Eh, ndio.
Umeona bwana?
Yeah.
Kwa hiyo nikawa kama na vikosi fulani.
Sawa.
Umeona? Nikawa na kama na vikosi fulani. Sasa vikosi kwa pale kwa wale weza mifukoni na wale vibaka dogo dogo walikuwa hawana majina, wakawa wanafika pale hotelini wanakula kwa kutumia jina langu.
Mm. Ah, kwa hiyo mama wa chakula.
Akifika pale bwana Kifaru atakuja kulipa.
Eh.
Sasa kipindi nakuja wakawa wananungunika mtu wa kuwadhamini kama mfadhili akawa hayupo.
Sawa.
Umeona? Sasa bwana kwa Kifaru hapa. Umeona bwana?
Mm.
Sasa tushakula.
Okay.
Umeona? Kwa Kifaru bwana, wangu na roho kweli sijavuta madawa kule kwa Kifaru hapa.
Mm.
Sasa hizi shavuta.
Mm. Eh.
Umeona bwana? Namuuza madawa alikuwa wapi bure.
Eh.
Lazima uwape hela akupe unga.
Sawa.
Umeona? Sasa mimi kwa nawapa kupata biashara kama vile naweza nikapa 30,000 akaenda kaidi ya simu ya 500,000.
Mm.
Sababu washachukua 30,000 yangu naweza nikapa hata laki.
Yeah.
Umeona bwana? Nikamwambia yeye endeni bwana.
Yeah.
Kesho wakija na uhakika kuja kuchukua mahitaji yao.
Sawa.
Basi ikabidi sasa wakawa wakienda kwa mama, wakawa sasa yule mama akawa sasa Kifaru ndo nani?
Ehe, ehe.
Umeona bwana?
Mm.
Akawa ndio ameanza kwa mia mia.
Eh.
Wakawa wanamwambia huyo sasa kuna vijana wengine wakawa wanamsumbua.
Sawa.
Umeona? Kwa akifunga hoteli kata anataka kuondoka, mwingine anataka kumkaba, akamwambia hao wewe ukitaka kuwakomesha mwambie bwana mimi mwanamke wake Kifaru.
Ah, sawa.
Mimi mwanamke wake Kifaru ndo kanileta hapa.
Eh.
Sasa akawa amejenga heshima kwa kutumia jina langu.
Eh. Sawa.
Wakati usoni kwa hatujaonana.
Hamjawahi kuonana.
Hatujawahi kuonana, mimi nipo jela.
Sawa.
Sasa akawa na hamu ya kutaka kuniona.
Mm. Sawa.
Umeona? Basi nilipomaliza ile kesi siku nilivyorudi, umeona akaambiwa, umeona bwana, kwa sababu nilipotoka akanibadilisha jina, wakaanza kuniita President Mbowe, kwamba President Rais Mbowe.
Nani? Ah.
Kipengine Mbowe ndo anatamba na helikopta. Sasa na wao wakanipa jina kwamba mimi rais wa wauni, kama rais wao, kwamba huyu ni rais wetu kama Mbowe.
Sawa. Sawa. Sawa.
Umeona?
Yeah.
Basi mama akawa ana hamu sasa kuniona, akaambia bwana kaja.
Yeah.
Umeona bwana? Karudi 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 karudi.
Mm.
Umeona ikawa kata nzima au nusu ya wilaya ya Temeke kwa washaisikia kama mimi nimetoka.
Yeah, yeah.
Umeona? Basi mama kamtuma kijana, hebu kaniitieni.
Yeah.
Umeona bwana?
Mm.
Akanikuta babi mkubwa, nikamwambia nani aniita? Akamwambia kuna mtu anakuita wewe njoo.
Yeah.
Umeona? Nikamwambia basi nitakuja. Basi nikamaliza shughuli zangu na bibi mkubwa tu maongezi, nikatoka nikaenda.
Mm. Okay.
Umeona? Basi kufika pale dada akaanza kunishangaa, kumbe ndo huyu hadi juu yake akasema ndo huyu. Basi unajua kina dada wana mitego yao.
Yeah.
Umeona? Kaza wakaja ba akanipa chakula nikala, umeona? Baadaye akaniambia tuna maongezi, ina shida maongezi.
Yeah.
Basi nikaenda, nikamwambia saa ngapi? Saa 1.
Yeah.
Nikamwambia haya saa 1 mimi nikaenda kaonana naye. Basi dada akamwambia bwana, mimi kutoka usalama wangu hapa, mimi naona wewe mpenzi wangu. Sababu hao vijana hao wote nasikia wewe ndio kiboko yao.
Okay. Mm. Sawa.
Umeona wewe ukisema hamna mtu anuguna.
Yeah.
Umeona? Basi kabla basi haina shida.
Mm.
Kweli ndo tukaanza mahusiano, na bahati nzuri nilipata naye mtoto mmoja wa kike.
Sawa.
Basi ndo nikakaa muda ukawa naenda na matukio tu madogo madogo nafanya, najificha ficha hivyo hivyo, na maskari akija, wewe bwana hivi hivi, naambia hamna bwana, mimi sifanyi matukio hayo.
Yeah.
Okay.
Umeona? Mimi biashara zangu kama zile zile za kununua vitu. Umeona bwana, kuniletea vitu bwana, usinunue bwana, angalia bwana. Umeona bwana?
Yeah.
Akija gari yetu haina mafuta, unawapa kidogo, wanaenda zao.
Yeah.
Umeona? Kwa sababu wakawa wanajua nafanya biashara, lakini nimejificha katika mwamvuli wa biashara.
Okay. Sawa.
Mimi na mambo yangu natoka sasa nahama wilaya.
Eh.
Kanatoka Temeke naenda Kinondoni, na kwa sababu nishatoka jela nishaungana na watu wengine ambao wapo mbali.
Eh. Eh. Sawa.
Ili kuficha jina langu kwa naenda mbali kufanya matukio.
Eh. Eh.
Kwa hiyo nikifanya kule, nikirudi huku unanikuta mtu safi.
Okay.
Umeona ba?
Mm.
Kija kwa sipendi kujichanganya sana na pamoja wauni kwa rafiki zangu, kwa sipendi kukaa nao na pamoja.
Sawa.
Umeona? Mimi kukuta katika matusi ya watu wazima, katika kahawa, katika mabao, umeona bwana?
Sawa. Eh.
Nikawa najitenga. Kwa hiyo pale askari alitumia muda mrefu sana kunispect mpaka kujua kama nini anachokifanya.
Sawa sawa.
Umeona?
Mm.
Basi nikakaa, umeona bwana, tukafika kuna siku tukaenda sehemu moja Tazara.
Eh.
Umeona bwana, kule tukaenda tukafanya tukio moja kwa meneja mmoja. Siku hiyo basi, siku hiyo tukakaja mtu akatuambia kuna kazi ipo Tazara. Yule jamaa kaja na vifaa kutoka Uingereza.
Sawa.
Umeona bwana, kipindi hicho TV, redio ile double decker, umeona bwana, nini sabufa ndio zinaanza kuingia ingia.
Eh. Eh.
Umeona bwana, zina gharama, bei kubwa.
Bei kubwa.
Umeona bwana, kulikuwa na simu moja Samsung ya kufunua ndio zinaanza kuingia, zilikuwa zinauzwa 500,000.
Eh.
Umeona? Basi akamwambia bwana, jamaa kaingia. Umeona bwana, mtu atuambia vile alikuwa ni mtu wake wa karibu wa ndani, mfanya kazi wake, formation, afanya kazi wake.
Aliyewapa ni mfanyakazi wake. Sawa.
Umeona?
Eh.
Akatuambia, tukamwambia sasa tutampateje?
Eh.
Akamwambia bwana, yule waga saa 3 akujaga anakaga katika zile kota za Tazara, waga ipo ya mwisho.
Eh. Sawa.
Umeona? Waga yeye saa 3 anakaga pale nje.
Sawa sawa.
Umeona bwana?
Eh.
Mageti waga kishafungua geti waga anakaa nje.
Ndio.
Umeona? Tukamwambia sasa Tazara na huku tukuwepo ni mbali. Kuna vituo vingi vya polisi.
Vingi.
Umeona? Vingi, kuna vituo vikubwa na vidogo vidogo hapa kati, kuna patrol ya wao wanaotembea kwa miguu.
Eh. Uh-huh.
Tutafanyeje?
Yeah.
Umeona bwana? Akasema sasa bidi tutafute bunduki.
Sawa.
Umeona? Sasa bunduki tutaipateje?
Ndio.
Umeona bwana? Kaambia bwana, kuna sehemu moja Mbagala kuna walinzi hawa wa kawaida. Waga jamaa akifika saa 12 waga anatembeaga wawili, bunduki ameibeba, hawatumii usafiri.
Okay.
Kaambia kabisa target yetu ya kwanza tuanze naye huyo. Kule saa 3 tuanze naye huyo target yetu ya kwanza.
Sawa.
Basi tukaenda, kapanda daladala pale, tukaenda hadi kule. Kweli kufika saa 12 jamaa akawa anaingia shift na ile bunduki.
Ndio.
Tukaenda kamvizia, umeona ba, tukamkaba, tukamfunga kamba, umeona ba, kumfunga kamba tukamweka na parasa, tukachukua ile bunduki.
Eh.
Umeona? Sasa tukasema tunafanyeje?
Mhm.
Umeona target ya pili.
Eh.
Target ya pili hapa inafuatia usafiri. Usafiri tuupateje?
Eh.
Umeona jamaa yetu mmoja akasema kuna jamaa wangu mimi ana gari.
Sawa.
Umeona baruni.
Eh.
Umeona tukamfuata yule jamaa.
Eh.
Jamaa kumsomesha, jamaa akakataa.
Eh.
Sasa huyu kakataa tushamwambia hii itakuwa ni shida.
Eh. Ndio ndio.
Umeona bwana?
Eh.
Kati tunamwambia hivyo tukao alimpigia simu kawa amekuja sehemu moja panaitwa Kibox ambapo mashine ya maji kwa nyuma.
Box. Eh. Eh.
Umeona bwana, ndio kwa tumekaa pale. Umeona?
Aha.
Kama babu huyu cha kufanya asitusumbue. Umeona bwana?
Eh.
Huyu ndio tunaanza naye.
Huyu huyu.
Huyu ndio tunaanza naye usafiri atatupa.
Eh.
Umeona bwana?
Mm.
Kuna jamaa yetu mmoja alikuwa fundi geji, alikuwa yeye ni dereva.
Eh.
Umeona? Basi tukamkamata.
Aha.
Tulimkamata pale, umeona bwana?
Eh. Mm.
Tukamchukua, tukamfunga kamba, tukamweka nyuma buti.
Usiku.
Kwa muda kama saa mbili mbili.
Ah, kwa hiyo mlimfuata mkaenda kuongea naye kwanza ilikuwa.
Tuongea naye kuhusu kama yeye awe dereva. Sasa vogoma, umeona, tukaona huyu atatuharibia.
Eh. Eh. Ehe.
Umeona bwana? Tukamkamata, tukamfunga kamba, tukamweka nyuma ya buti.
Sawa.
Tukamchukua, tukaenda kumtupa sehemu moja Mbagala nyuma panaitwa Bias.
Bias. Okay.
Kiwanda cha chupa cha glass za chupa, umeona?
Ndio. Eh.
Kaenda tukamtupa kule, kupo ni polini, kuna mashamba ya miogo.
Kabla pajajengeka. Tofauti na sasa hivi.
Bado kabisa senda Mbagala nyuma, senda Mbagala rangi tatu nyuma kuna kiwanda kimoja kinaitwa Biasi nyuma kule.
Eh. Eh.
Hapa rangi tatu nyuma kuna kiwanda kimoja kikubwa sana.
Ah, sawa.
Umeona bwana? Sasa kule mbele kule kuna mashamba ya miogo.
Ehe. Eh.
Ndio tukaenda kule tukamtupa kule.
Ehe.
Umeona, tukatoka pale tukachukua ile gari tukapita hapa Mbagala Charambe.
Eh.
Charambe tukapita nyuma huku tukaja tukatokea kwa Rulenge, itabuza kwa Rulenge.
Eh.
Sasa hivi wanapoita hapa kwa Rulenge.
Walulenga.
Kipindi hicho polini, mikorosho mitupu.
Hamna majengo.
Hamna hata nyumba hata moja, mikorosho na mapoli na miembe.
Eh, eh.
Na tukapita kule ile gari, tukaja tukatokea Tazara.
Eh. Ehe.
Kufika pale tukapaki.
Eh.
Basi tukafika kupaki, tukakuta geti limefungwa.
Eh.
Umeona, basi kukuta geti limefungwa.
Mm.
Umeona, mmoja akapanda, yule mfanyakazi akasema mimi nitafungua, mkifika tu mimi nitafungua geti.
Mfanya kazi huyo.
Anasema kwamba mimi naenda nje kumwaga maji.
Kwa hiyo mnawasiliana.
Tukawa tunawasiliana.
Okay?
Umeona, basi akasema sawa.
Mm. Mm.
Basi akasema mimi nitakuja nitafungua. Kwa hiyo tulifika pale tulipopaki gari tukakaa tumekaa.
Yeah.
Umeona, tumekaa tunasubiria signal. Kwa hiyo mfanyakazi akafungua geti. Alipofungua tu na sisi tukaingia.
Yeah. Ndio.
Umeona?
Ndio.
Kuingia tukamkuta yule mzee pale nje. Basi kumkuta yule mzee tukamwambia tupe hela. Umeona? Tukamwambia tupe hela.
Mhm.
Umeona? Yule mzee akasema mimi sina.
Mm.
Tukamwambia wewe umetoka sasa hivi Uingereza, una hela. Wewe tupe hela.
Kwanza ndani pale mlivyoingia, yeye kaja kafungua geti.
Umeona? Kafungua geti. Alipofungua geti ajui yeye bosi alikuwa anajua tu sasa mfanyakazi wake anaenda kumwaga maji nje.
Bosi akiwa anajua hajui.
Kumbe yeye anatufungulia sisi tuingie.
Eh. Mlivyoingia?
Tulipoingia pale tukabidi tukafika tukamkamata.
Chumbani au alikuwa wapi?
Atumkuta nje.
Ah, nje.
Umeona, kumkuta nje kwamba bwana wewe tupe hela.
Eh.
Umeona, tupe hela, tupe hela, tupe hela, tupe hela, akawa hataki.
Yeah.
Kweli tukaanza kumkatakata na mapanga. Mzee akasema basi twendeni nikakupeni hela.
Okay. Yeah.
Tukaingia hadi ndani kwake, fika alitupa kama 1,800,000 zilikuwepo.
Sawa.
Umeona, akatupa. Kipindi hicho hela ni nyingi.
Yeah.
Umeona, akatupa. Kaambia hamna, tumwambia una milioni 10. Akasema hamna, hela zote nimeshaweka benki, nimechelewa.
Ndio. Eh.
Hela zilizobakia ilikuwa ni hizo kwa ajili ya ada za watoto na mambo mengine.
Sawa.
Umeona?
Mm.
Sababu kuangalia pembeni nikakutana na sabufa moja kubwa sana. Umeona?
Okay, okay.
Ile redio hili sijawahi kuliona.
Yeah.
Tukaanza kubeba ma TV, redio. Umeona?
Mm.
Sasa yule mzee alikuwa na mwanamke wake mmoja, alikuwa ni mzuri mno.
Mm. Ni mrembo.
Umeona? Mrembo mno. Umeona? Basi tukaingia na tamaa.
Okay.
Umeona?
Mm.
Tukaanza kuna kumbaka.
Okay.
Umeona bwana?
Mm.
Watu tukaanza kumbaka wale mlawiti wa mlawiti, umeona watoto wa kike wale wakabaka baka.
Mm. Okay.
Umeona? Basi tukamaliza pale.
Mm.
Umeona wale mzee watu mwenzangu alimpiga panga baya, kabidi akafariki.
Okay. Yule mzee.
Mzee akawa amefariki pale pale.
Okay.
Basi sisi tukatoka pale tukarudi hadi pale kiboksi.
Mm. Yeah.
Umeona bwana?
Mm.
Kakimbia tuna gari kufika mbele. Umeona bwana?
Mm.
Kupo kuna jamaa yetu mwingine yupo karibu naye alikuwa ananuaga hizo biashara.
Yeah.
Umeona bwana?
Mm.
Basi kabili akaja na gari nyingine, tukafaulisha mzigo tukawa katika gari nyingine, gari tukafika tukaitelekeza.
Okay, okay.
Umeona bwana?
Mm.
Kuitelekeza yule jamaa kule naye akapita pita zake, yule jamaa akapata msaada.
Yule mwenye mmiliki wa gari ambaye mtupo nyuma ya kiwanda.
Gari.
Eh.
Umeona? Akapata msaada, akamchukua polisi. Umeona bwana? Akamwambia bwana hawa mimi hakuniambia tukwenda kufanya sehemu gani, lakini kuna sehemu wafanya, umeenda kufanyia tukio.
Eh.
Umeona gari kwa tumeibadilisha namba, mbele tukaweka mbele, nyuma nyuma tukaweka mbele.
Eh.
Kwa hiyo kama 9 inaonekana 6, 6 inaonekana 9.
Ah, mlibadilisha badilisha.
Umeona bwana?
Eh, eh.
Na namba zingine tukawa tumezificha na mara yoni.
Sawa.
Umeona? Basi karudi pale tukagawana vitu, maisha yaendelea.
Mm. Mm.
Sasa ile tukio yule jamaa vitaja, kwa sababu yule alomfuata alikuwa anamjua.
Yeah. Ah.
Umeona?
Mm.
Umeona? Kwa anamjua akawa akakamatwa.
Yeah.
Kukamatwa akaanza kututaja.
Ah, aliteswa teswa kwanza.
Bana kuteswa polisi akaanza kututaja.
Sawa.
Kaanza msako mtu baada ya mtu.
Yeah.
Mimi nikakimbia tena.
Okay.
Umeona? Kaenda kujificha Mbagala Charambe.
Kwa jamaa yangu kule. Sasa ndio nilipokuja kukutana na jamaa yangu mwingine, umeona, tukawa tunafanya tu matukio usiku, nakimbia nafanya matukio.
Yeah.
Sasa siku moja nikamwambiaje, unajua
Yeah. Mm.
kwa nini umeona bwana tusianzishe kikosi?
Okay.
Umeona bwana, kasema kikosi tuanzishaje kikosi?
Mm. Yeah. Mm.
Kaambia huku Mbagala ndo kunaanza kukua kuwa, maduka yana mali, watu wanatembea ovyo, kwa hiyo tutaanzishe kikosi.
Yeah. Yeah. Okay, okay.
Umeona?
Mm.
Akaambia tutaanzishaje kikosi?
Yeah.
Kaambia kuanzisha kikosi kwa sababu tukisema tutafutane wenye majina itakuwa ni shida.
Yeah. Ah, sawa.
Umeona ba?
Mm.
Tuanzishe kikosi. Akasema tuanzishe kikosi Tuanzishaje?
Mm. Yeah.
Kaambia mimi na plani.
Okay.
Kaambia una plani gani?
Mm.
Mamangu kaambia unajua kuna watoto wanaishi mazingira magumu.
Yeah.
Umeona ba?
Mm.
Kwa watoto nao wanataka vitu vizuri.
Okay.
Umeona ba?
Wanahitaji pesa.
Wanahitaji pesa. Wale tukienda kuwashawishi wale tutapata hela.
Yeah. Hawezi wakakataa.
Afu ni wadogo, sisi tutakuwa ni wakubwa.
Sawa.
Sababu katika mimi nikupo ni mkubwa, huyu ananifuatia.
Mm.
Lakini ukimwangalia kwa mwili unasema yeye ni mkubwa, lakini kwa umri mimi nilikuwa nimemzidi.
Sawa.
Basi tukatoka pale tukaenda Posta.
Mm. Posta.
Posta.
Ilifeli kule. Eh.
Kaenda bado tukakuta wale watoto wanaoishi mazingira magumu wanalala katika maboti.
Eh.
Umeona bwana, wadogo wadogo.
Eh.
Umeona wa umri miaka 9, 10.
Yeah.
Umeona basi kaenda tukaanza kukaa nao kama marafiki, tunanunulia chakula nini.
Mm. Yeah.
Umeona bwana, tulitumia kama mwezi tuna supply, tunaenda kukaa nao kama brother mpaka wakawa wametuzoea.
Mm. Sawa. Eh.
Umeona, kaambia nyinyi takaje hivi hivi, umeona, tuanzeni kuanzisha, tuanze tukaanza kupola.
Aha. Eh.
Umeona, ndio tukatoka pale wakakubali, tukawachukua tukawa tunakaa nao Mbagala Charambe.
Ukoo wakakubali. Okay. Eh. Mm. Mm. Okay.
Umeona ba?
Mm.
Kawa nakaa nyumbani kwetu Kibonde Maji, nikawapa chumba kawa nakaa.
Wangapi?
Walikuwa kama tulianza nao kama 9.
Ah, kama 9.
Umeona ba?
Okay.
Basi tukaanza kupola. Umeona?
Wewe umri gani?
Wao walikuwa katika miaka 9, mkubwa kabisa kwa hivyo akizidi miaka 14.
Ah, kwa bado madogo madogo.
Wadogo wadogo. Umeona?
Eh.
Basi tukaanza kupola, fanyeje, tunanyang'anya.
Yeah.
Umeona bwana?
Mm.
Wao wakipata hela kienda kwa wanawaambia wenza kesho wanaongezeka.
Ah, wakawa wanapata taarifa, wanawapa taarifa wenzao.
Kwa sasa hivi kaenda wamevaa viatu vizuri, majinzi kipindi zinatoka, walikuwa wanaita misosi, zilikuwa na jinzi fulani zina mikasi mikasi.
Eh, eh, eh.
Umeona bwana, wake hizi sasa hivi zenye matobo matobo sasa hizi kwa zina mikasi.
Ah, sawa.
Umeona bwana?
Aha.
Basi wapiga bali, hela mnapata wapi? Akamwambia twendeni.
Yeah.
Kafika tukamiliki kundi hadi watu 50.
Eh, wakafika watoto 50.
Umeona sasa hiyo ndo likaanza kuzaa kundi kama uliwahi kulisikia kwamba ilikuwa inaitwa Mbwa Mwitu.
Mm. Mbwa mwitu. Ah, Dar es Salaam hiyo.
Dar es Salaam hiyo ndo ilizaliwa kundi inaitwa Mbwa Mwitu.
Okay, okay.
Umeona bwana?
Mm.
Basi Mbwa Mwitu kwa mimi ndo in charge na huyo jamaa wangu.
Mm. Eh.
Umeona? Basi tukaanza kuwa tunapola, tulianzia usiku mwisho kwa mpaka saa 7 mchana. Umeona?
Ah, ilianza usiku.
Tuanza usiku. Mwisho ikaanza ikawa mpaka hata kama saa hizi.
Eh, eh.
Umeona Mbagala ikawa inawaka moto, defender zinatembea, wanatutafuta kila kona. Umeona?
Okay, okay.
Lakini sasa mimi kwa sababu nikopo Mungu nilikuwa ni mjanja.
Eh.
Umeona? Sababu nikawa mimi nikawa ile mchana nikawa sionekani.
Eh.
Umeona? Mchana mimi naenda zangu napumzika, usiku umeona, sababu nilikuwa sivuti bange, sinywi pombe, sababu walikuwa wanavuta bange, wanatumia madawa ya kulevya.
Eh. Eh.
Umeona? Kwa hiyo wao kwa wanatembea na yule mwenzangu na yeye kwa anatumia vile vitu, wakawa wanatembea makundi makundi.
Eh.
Umeona? Mimi nikawa kazi yangu kufika saa 12 tunaonana sehemu.
Mm.
Umeona? Kambi yetu kubwa ilikuwa pale Biasi kwa nyuma, baadaye ndio ilikuwa ndio eneo letu.
Sawa.
Kutoka vile tulikuwa tunakuja sehemu moja inaitwa Mtoni Kizinga.
Mm.
Wanaosha magari, kuna mto ile bahari inamwaga, kuna kama mkondo. Umeona? Kwa kuna majani makubwa sana, tulikuwa tunakaa pale kati, tutengeza kama camp.
Eh.
Umeona? Yaani ukitokea hivi unasema pale kuna majani, kumbe watu ndio wanaishi pale.
Sawa sawa.
Umeona? Basi ndio tukawa tunaenda tunapola, tunafanyeje, tunanyang'anya. Kumbuka siku hiyo tulikuwa kama mida ya saa 8 mchana.
Mm. Mm.
Umeona bwana, tulienda kwa huyu kipindi ndio CMK imepamba moto.
Okay, okay.
Ya kundi la muziki lile.
Umeona, alienda alijenga kule Charambe kwa juu, akawa amenunua ploti ambapo sasa hivi diwani wa eneo lile.
Ndio. Sawa.
Alinunua ploti akawajengea wasanii wake wote 30, kila mtu nyumba vyumba viwili na sebule, vyumba viwili na sebule.
Okay.
Umeona sasa siku tulienda saa 7 mchana tu, kumbe tunaenda akawa amepata safari na kundi akawa ameenda Mtwara.
Ah. Sawa.
Umeona? Kwa hiyo tulipofika pale kuvamia tukakuta hayupo, tukakuta tu wafanya kazi na watu wengine.
Eh.
Umeona bwana, tukafika pale tukachukua ma TV, umeona bwana, tukachukua masabufa alikuwa ametoka nao Uingereza, umeona bwana, tukabeba na vilikuwa mabaskeli, umeona bwana, magodoro, umeona, tuka pale, umeona bwana, kusema watu kule kipindi kile cha Ambe ilikuwa bado hakuja kucha kwa upinzani wa kusema watu ulikuwa unaenda unajitawala.
Eh. Eh. Yeah. Sawa. Eh. Ah, sawa.
Yaani unaweza ukakata lisali zima mpaka polisi akija kupata taarifa nyinyi hampo, mshaondoka zamani.
Muda mrefu.
Umeona mshaondoka.
Sawa.
Tofauti na sasa hivi dakika 5 tu washafika.
Eh, eh.
Umeona? Basi kafika pale
Ndio. Mm. Mm.
tukafanya matukio, umeona, tukarudi.
Eh.
Kurudi nikapata hela nikarudi sasa.
Eh. Okay.
Umeona? Nikarudi.
Mm.
Karudi zangu jina sasa baada ya matukio kwenda, alafu nilikuwa nimepotea kama mwaka nikawa nafanya matukio nje.
Eh.
Umeona? Polisi wakawa wamenipotezea.
Sawa.
Umeona ba?
Okay.
Basi nikarudi nikawa naenda kwa sababu mama wangu yupo naenda tunawasiliana, nakuja kule narudi na kwenda. Siku nikawa nimeenda.
Mm.
Kwenda wakaja vijana wangu wengine wa pale wa eneo ambapo nilipokuwa napoishi.
Eh, eh.
Kawa tumefika hapo hotelini tukawa nakula.
Yeah.
Basi tukawa tunakaa nimekaa nakula, akaja mzee mmoja.
Yeah. Mm.
Yule mzee alipofika pale akafika akaingia mwe hotelini.
Yeah.
Watu wamejazana, huu ni wengi.
Eh.
Mpaka hoteli ilikuwa naogopa watu wa kawaida.
Sawa.
Mzee alipita tu akafika hadi pale akakaa.
Eh.
Akaagiza chai, umeona, akawa anakula.
Eh.
Mimi nikaanza kumwambia, mzee, yani unakula saizi mchana chai na andazi moja?
Eh.
Mzee akasema sina hela na hapa naenda zangu Kisiju. Umeona bwana, nimebakia na hela nauli.
Ah. Eh, eh.
Umeona bwana? Basi mimi nikamwambia mwanamke, hebu mpe wali na kuku.
Eh.
Umeona? Basi akachukua mzee akala.
Wali kuku.
Wali kuku akala mzee. Alipomaliza kula yule mzee akaniangalia.
Mm. Eh.
Akaangalia. Sasa kama unaangalia mimi nikawa namwangalia.
Eh.
Umeona? Akamwambia mzee, mbona unaniangalia hivyo?
Eh.
Akaambia matendo yako, umeona bwana, na jinsi ulivyo ni tofauti.
Eh. Mm. Aha.
Pale kwa moyo shtuka, sasa huyu ananiambia matendo yangu na jinsi ilivyo ni tofauti.
Okay.
Kuna nini? Au kaniona wapi? Au kuna kitu gani? Huyu askari au vipi?
Eh, eh.
Umeona, kwa sababu masaidia zamani walikuwa wanavaga ovyo ovyo.
Yeah, yeah.
Pale kwanza nikaanza kumbawabu.
Mm.
Akaniambiaje, kama unataka uelewe, umeona nini ninachokuambia, matendo yako na jinsi ulivyo tofauti, alafu upo mweupe.
Mm. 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 Mm.
Umeona? Upo mweupe, umeona?
Okay, okay.
Umeona?
Yeah.
Kaambia nipo mweupe. Akaambia mimi nakuwa, akaambia kwenye simu ulikuwa na watu wachache wanaomiliki. Akaambia basi mimi nakuachia address yangu kwamba mimi napatikana Kisiju sehemu moja panaitwa Mchangani.
Eh. Mchangani.
Umeona? Ukifika pale niulize mzee fulani.
Eh.
Umeona? Ukifika pale ukishauliza hapo sokoni unapoishi ni mbali.
Yeah.
Pale watakuchukua watu watakuleta hadi kwangu.
Sawa.
Kaambia sawa mzee.
Mm.
Kachukua nikaona 5,000, kaambia basi shika mzee.
Nauli hiyo. Mm.
Umeona? Basi mzee akaenda zake. Haya maneno kaanza kuchabakani. Kwa nini ananiambia nipo mweupe? Mweupe manake ni nini?
Eh.
Umeona bwana?
Mm.
Huyu mzee ana maana gani? Mpaka kunaambia kwanza kaniambia matendo yangu na jinsi nilivyo ni tofauti roho yangu.
Mm. Sawa.
Halafu ni mweupe.
Mm.
Ana maana gani? Yaani nilikaa kama wiki, nikaa ile neno nakwenda linarudia kichwani, naitafakari.
Unalitafakari. Mm.
Nikasema hapana, ngoja nifanyeje?
Eh.
Nifunge safari.
Sawa.
Sikuwa nimekaa kazi zangu mchana, sina kazi, sina sehemu kwenda wala nini.
Mm.
Ngoja niende.
Fate.
Nimfuate, nikamsikia kweli, nikapanda gari, nikafika Mkuranga, kaenda kwa sababu huyo Kisiju pwani ipo Mkuranga, unaingia kushoto kama unaenda Rufiji.
Sawa.
Umeona? Ingia kushoto. Kapanda gari nikaenda.
Eh.
Kafika pale sehemu nikamwambia conductor ukifika nini, umeona?
Eh.
Fika akamwambia bwana ndugu yangu Mchangani umefika, nikashuka pale Mchangani.
Eh. Okay.
Basi nilipofika pale Mchangani niliposhuka kaenda moja kwa moja kakuta wazee wapo, nikamwambia saa hizi salama mzima mzima.
Mm. Eh.
Kapiga piga pale story kwa kawa, tukaanza kunywa kunywa kabla siwaulizia swali. Kapiga tu akamwambia wewe mgeni hapa.
Eh.
Akamwambia mimi mgeni. Haona mgeni amnaga vijana mchangamfu na namna hiyo, umekuja tu nini unatafuta kijana?
Eh. Eh.
Kaambia baba mimi napauliza kwa mzee fulani. Kaambia ah, kwa mzee una shida naye? Una hadi naye? Kaambia eh. Mwana aliniambia nikifika hapa nikiulizia nitampata.
Eh. Sawa.
Akasema basi umeona wale vijana wenye baskeli eh? Wakamuita mmoja fulani njoo. Kaambia huyu bwana ni mgeni wa fulani, peleke.
Eh. Okay.
Basi kweli nikaingia katika baskeli. Kutoka pale niliposhuka kwenda kweli ni karibuni lisaa zima kwa baskeli.
Ah, kufika.
Anapoishia.
Eh.
Umeona? Basi kafika.
Kumbe ni mbali, lisali zima.
Ni mbali. Saa zima baskeli.
Eh.
Basi kutoka barabara kubwa kuingia huko sasa kwa vijijini huko ndani.
Sawa. Eh, eh, eh.
Basi nikafika kule. Fika nikamkuta.
Eh.
Nilifika nikamkuta mzee hayupo.
Mm.
Mwaka huu tumedhamiria kukumilikisha gari la ndoto zako. Davistar Motors Limited, kampuni ya uuzaji wa magari aina zote Tanzania nzima, yaani mkoa wowote uliopo. Je, unahitaji kuuza ama kununua gari? Wasiliana nasi tukusaidie kutafuta mteja anayeuza gari au anayehitaji kununua gari. Pia tuna mafundi wazuri wa magari ya Ulaya. Ofisi zetu kuu zipo Dar es Salaam na Mwanza. Wasiliana nasi leo ujinyakulie ndinga kali kwa simu namba 0743 05 38 04. Instagram @Davistar Motors. Davistar Motors, miliki ndinga ya ndoto zako.